So Wakenya wenzangu, hino ndio shida ambao wengi sana tuko nayo, na wengi mpaka tukiambiwa kamwe kabisa hatutaki kusikia.
Hapa Mauritius kutafuta makazi. Zile makazi ambazo zinapatikana hapa ni makazi za kujenga.
Kuna mtu mpaka leo hino bado yaibiwa na watu ambao mshatahadharishwa tayari.
Na kama unajua wewe ni mzembe, swipe up, because hii jina yenye inakuja Mauritius bado imesikia.
Yani you can see like there is this lady called Rish Kamunge from Nairobi.
Hapa kukuwa ndio sherehe.
Nitasema hivyo kwa sababu ofisi yake sana sana ina function from Nairobi, na ni mtu ambaye kila mtu amekuja hadharani na kusema kwamba huyu mwanamke ni mwanamke ambaye anaibia pesa watu kwa minajili ya kuwadanganya ya kwamba anataka kuwasafirisha.
Kama unajua wewe ni mzembe, unapenda sana usingizi, swipe up. Sababu hapa watu wanakula sana ama wanapata pesa sana na overtime. So if you're coming here, zile kazi tuko nazo ni za kazi za mjengo, hizo plumbing, laundry, kuna yani watu wa mikono, mafundi, wajenzi, hizo tuko nazo za construction.
Tayari tulishasikia stori yake ambayo alichukua pesa nyingi sana za watu kibao ndani ya nchi ya 254 na kuahidi ya kwamba anataka kuwapeleka Canada. Mwisho wa siku hakuna safari ya Canada wala safari iliyotokea ya popote pale, na stori zote zilienda huku na huku, pesa haikuregeshwa wala hakuchukuliwa hatua yoyote na serikali ya Kenya, na akawa ya function ama yuendelea na kazi yake huru kabisa bila kuogopa.
Tuko na kazi zingine ambazo ni za mahoteli, sawa, na bado hizo kazi zinahitaji ujitolee. Nimeona there is a friend of mine ambaye nilikuwa naye jana hapa African Fly, aniambia yeye huenda double shift, anaingia saa 2 anatoka saa 11 saa 5 za usiku.
Akiendelea vile vile, ambapo sasa hii ndio nimepata story tena jana, ambapo the same lady ambaye anajiita Rish Kamunge ambaye amechukua watu takriban 15 kuwapeleka Mauritius, na alipofika Mauritius, kwa sababu yeye tayari ameaminisha watu, kwa sababu ameaminisha watu ya kwamba yuko pale ndani ya Mauritius, basi akachukua watu kadhaa akawatafutia visa ambazo ni tourist visa na ili waende zao Mauritius, na hivi tunavyoongea wamekuwa stranded, they need to be taken back Kenya kwa sababu hakuna kazi yoyote ambayo wametiwa, na wamelipa kwa kichwa kila mtu 240,000, yani 240,000 wamelipa ili waende zao Mauritius.
So when you're coming here, you're coming here to work. Ndio tu apate hiyo overtime. Yes, kuna the small basic salary, but overtimes will kuna wengine wanafaa kwenda kufanya kazi kwa factory ya samaki, ni umalize hiyo samaki haraka, uingize maradhi haraka, ili unapewa zingine, unafanya overtime, ama kulingana na ile portion yenye umepewa unafanya mingi ndio hiyo pesa. Are we together? So if you know that you can hustle, Mauritius is a land of hustling. Sawa.
Sio huyo peke yake, tusikilize story ya Rish Kamunge, alafu nikuletee pia wale jamaa wawili wa Mombasa ambao pia vile vile wanazidi kukoni watu mtaani.
I will be very soon, and I believe I will manage to help as many Kenyans as possible.
Karibu milioni 5.
Mi nataka tu kuambia Rish akuwe tu transparent. Sisi ni maisha tulikuwa tunatafuta, na hizi pesa pia hawezi jua kwenye zimetoka, ndio mpaka tukuje tumpatie. Saizi wazazi wetu wengine wamebaki na loan, hata hatujui venye tutaanza kuwaambia. Atusikie tu, haki ya Mungu, atusikie tu.
Aturudishie pesa.
Okay, sasa na huyu mwingine Abdin,
Mi ningependa kuambia tu Rish ajaribu aturudishie pesa, kwa sababu mi nilianza kuapply last year mwezi wa 6 mpaka saa hizi nimeshinda nikipewa refusal, refusal mpaka last minute wakaniambia ni apply ya Mauritius juu ilikuwa ni Schengen visa, nilikuwa na tu hata nishughulike na ofisi nyingine kama itakuwa nataka kutoka.
na saizi mko airport, unarudishiwa pesa badala muombe mrudi nyumbani kwanza.
Yeah, lazima turudi, lakini sasa wajua communication ni mbaya. Wakati tunampigia simu tukianza kuongea alafu anatukatia simu. Ukianza kumuuliza maswali na anakukatia simu. Sasa unaona?
Naam. Na huyo mwingine kabisa aombe Rish na Wakenya na serikali ya Kenya ingilie kati.
Okay, mi Rish naweza mwambia ameniharibia my mental health state. Sasa hapa wenye hata wako ni wazungu na hata hawaelewi English.
Hakuna otherwise.
Mostly wako hapa.
Client hapa naongea Kifaransa hapa tuongee na wao.
Ha?
We want to go home, we are angry, we are angry, we are angry. Hiyo agency imulikwe pia ijulikane. Jifikia hapo ama ni aje pita pita na wewe unapiga simu nyingi sana. Yes. Airport. Mnasema no nini hapo comment section? Njie travel nini? Juu wanapandishwa ndege na wanataka kula. There's no way wameshapata passport kila kitu.
So that's a scandal ya Rish Kamunge ambaye ndio hao wanawake hapo wanatafuta misaada kwa Wakenya wenzao na kijaribu kuwatahadharisha, lakini unashangaa mpaka leo kuna mtu ambaye bado anaenda anamwamini Rish Kamunge kwa scandal zote zile ambazo zimetokea. Yani wewe umeambiwa KG ni mbaya, kila mtu anasema KG ni mbaya, KG ni mbaya, kila mtu yani, kila mtu anasema. Alafu wewe KG amekufuata still sasa anakuambia umpe pesa kusafirishe na bado still vile vile unamwamini. Wewe kichwa chako iko sawa kweli? So there's some time ambao mimi afika time hata simlaumu yule agent, analaumu yule mtu ambaye alimwamini baada ya kwamba amekuwa warned more than 3, more than 4 times. Ni mtu ambaye skendoli yake imeenea Kenya nzima, hakuna ambaye hajui ya kwamba huyu mwanamke anaibia watu pesa, lakini still bado kuna watu ambao wanamwamini mpaka sasa hii. Tutachukua mfano ambao labda watu wengi hawataupenda, lakini ni mfano kama pasta fulani Amejulikana kwamba ana longolongo, ana uongo uongo, hakuna miujiza anayofanya wala hakuna Mungu wa ukweli anayemwabudu, lakini still utapata bado kuna watu ambao wanamwamini mpaka leo.
Sawa, hii imeandikwa hivi. Hii ni ya Dubai, nitaka tuelewane. Sawa, ni mbele ya kuunganisha.
Sijui I don't know what they are waiting for, sijui kikweli.
Fungua page.
So tukizuka zetu 001 ndani ya Mombasa kule pia kuna hino agency ambayo inajiita Alwajib Agency.
Wewe visa yako corona. Hii hapo ndo visa yako. Sawa, hii visa yako. Mimi kuandika jina lako.
Alwajib Agency ambao watu wengi ambao wanawafahamu pale ndani ni yule jamaa ambaye anajiita Abu na Bilal.
Unaona?
I need to clarify something hapa na nisionekane mnafiki, niongee tu ile reality.
Jina lako. Tulia utafika.
Nimepata storia ya Abu na Bilal mara nyingi sana na nishaiongelelea almost 3 times pia, na nikamwambia watu kitu ambacho nataka kukirejelea tena hapa leo.
Hiyo hii jina ile ya jina. Leo wako
I don't mean these guys si agents wa kweli. Hawa watu ni maagents, that's reality. Ni wa maagent tena wa kweli kweli. Basi ukiwapa pesa ama usiwape pesa, lakini ukiwafuata ili wakusafirishe, watakusafirisha.
Kuna hizi karatasi ni za leba.
That's reality.
Unaelewa? Yani in case mathalan maneno hatuombi, lazima serikali ijue kama wewe uko na sawa sawa.
Watakusafirisha tena, watakusafirisha kwenye ile nchi ambayo utakubaliana nao wa kwamba wanakusafirisha, na utalipa ile pesa ambayo watakwambia ulipe ndio wakuachilie usafiri.
In case of anything ni kule na unazo, unaelewana na kufariki.
But the main problem ambayo niko nayo na Abu na Bilal ama Alwajib, kwa ujumla hiyo ofisi yao inaitwa Alwajib, ni moja ambayo nimezicategorize into two times, ambayo ni wrong contracts ambayo nitaiongelelea hapa.
Tunajua mwanadamu huwezi jua. Sasa hizi ndio zinasaidia sawa, hizi zote zinasaidia.
Wrong contracts in a way that utaenda kwa Bilali wewe na Abu kwamba akusafirishe.
Kisha utaangalia attestation, unaona hii jina
Kiukweli kabisa atakusafirisha. Atakusafirisha kwa atakusafirisha.
lako, watu wangapi, unaenda wapi, mshahara pesa ngapi, mkate gani,
Lakini tatizo ni kwamba uweza ukalipa pesa pale ukijua wazi kabisa ile kazi ambayo ya kusafirisha nayo uende ni kazi ABCD, lakini mwisho wa siku ukishafika kule unapata kazi sio ile ambayo yeye amekwambia ndio kazi ambayo unaenda unafanya. That's the main problem ambayo niko nayo na Bilal na Abu. Si kwamba hati utaenda utapata kazi. You'll go there, you're going to earn your position of what utapata nafasi yako ya kazi utaipata vizuri, lakini huenda kama amekusafirisha uende ukafanya kazi ya cleaning kule, but ukifika kule unapata kazi sio ya cleaning, maybe ni contractors, maybe you have to work as a gardener. Na kule kwa Bilali umelipa kama ni laki zako mbili, umelipa 150,000, ukijua kabisa unafanya either, let's say umelipa 150,000, ukijua kabisa unaenda zako Qatar ukafanya security. Once ukifika Qatar hivi unapata ile kampuni ambayo umeambiwa unafanya security ni kampuni ambayo ni ya cleaners. Ukiangalia ile pesa uliolipa kule haideserve ile kazi ambayo unafanya, and that's why many people are complaining about this. Wasikilize hawa pia wameletwa na Bilal na Abu pia, they are complaining.
Sasa haya ndio mambo ambayo tunafanyiwa Wakenya, tunafanyiwa Wakenya na agency zetu. Agency ya Alwajib ni Bilali na Abu. Tunateseka sana sasa, tuko Qatar, tumaliza wiki moja, lakini ambacho tunakiona huku ni mateso makubwa. Hii walitupatia shilingi, kuna pesa ambayo tupatia tununue chakula, hiyo pesa imeisha, sasa tunahangaika. Hii ni mchuzi, kuna Mkenya tu anafanya kutuletea mchuzi hapa sababu sasa tulikuwa tunakula mchele kavu. Hii ni mchele kavu, tumekula mchana, imebaki hii kidogo. Sasa tunafaa tufanye nini? Tunafaa tule, tukawa hatuna mboga. Kuna jamaa mwingine tu ametuonea huruma akatuletea mchuzi. Mchuzi wa nini? Nini? Alikuwa
Pojo, pojo.
amepika mchuzi wake hapo, ndio akatupatia kidogo, tufanye nini? Tuweze kulia hii mchele. Sisi tumekataa hii kazi kwa sababu hata mshahara wake ni shilingi 1,300. Shilingi 1,000 hizo na 300, 300 ni ya chakula, ulipie wifi, ulipie gas. Sasa unabaki na kama shilingi 85. 85 ya huku Kenya ni kama shilingi 25,000. Kama unafanya shilingi 25,000 utasevu ngapi? Utatuma ngapi? Utafanyia hiyo pesa? Sasa wewe utakuwa uko huku lakini hakuna kitu unafanya. Kwa hivyo mimi na sisi sote kwa pamoja hapa tumekataa hiyo kazi, na Bilali na Abu, tafadhalini mtutoe hapa na mtutafutie kazi.
Serikali wote.
Sisi tulilipa commission ya 150 and above. Kati yetu hapa kuna mmoja ambaye amelipa commission ya chini ya 150,000. Kama 150,000 unalipia kazi ambayo unakuja kufanya huko Qatar, hiyo kazi haiwezi kupatia hata shilingi 30,000. Hiyo ni dhulma, hiyo ni kudhulumika. Tumeumia na tumekataa. Sisi hatutaenda tena huko kazi hiyo kazi ya mjengo ambayo ametupatia, kwa sababu ni kazi ya kuumiza.
Hatuendi.
Ni kazi ya kuumiza.
Sawa sawa. Eh?
Wakae wakijua bana kazi hiyo tu hatufanyi.
Na sisi ni wanadamu, sisi tuko na familia zetu.
Kuna gas unalipia, kuna chakula unalipia, kuna wifi unalipia.
Wifi, gas,
Sasa hivi wametunyang'anya hata pasipoti zetu hatuna.
Eh? Sasa.
Passport wamechukua.
hatuna hata passport.
Sisi ni kama tuko mateka hapa, na lazima hiyo agency itutoe hapa na itutafutie kazi kulingana na ile commission ambayo tulitoa.
Wanaichukua vipi kwanza nini?
Hatakubali kabisa.
Za kwani ukanipa pesa yangu Viki?
Tukakutetea Victoria, tukasema
Nimepiga simu haushiki, haushiki. Pesa yangu. Pesa yangu.
tukasema Viki unaenda interview, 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 interview.
Nipe pesa yangu. Pigia mwenye unapigia, nipe pesa yangu.
Ah, ni sawa, wacha akuje. Wacha 100,000.
Wacha kuja. Wacha akuje. So pigia secretary akuje ni watawaambia.
So that's the main problem ambayo niko nayo na Alwajib Agency, na bado vile vile pia masuala ya mshahara, unatoka kule kwa agent wako ambaye anajiita Abu na Bilal akikwambia kwamba utaenda lipwa certain amount of money.
Ni sawa.
Ukishafika kule unapata ile mshahara ambao umesign ama ule mshahara ambao uliambiwa kwamba utaenda lipa sio ule mshahara ambao unalipwa wakati ule. So automatically watu watakuja wataanza kusema kwamba Abu na Bilali ni maagent wa korofi, ni maagent ambao wasikilizi. Na sio hivyo peke yake, I have some people ambao wamekuja kwenye inbox yangu na kuniambia kwamba wamelipa pesa kwa Abu na Bilali na mpaka leo hii hawajasafirishwa, mpaka sasa hii wanaambiwa subiri wasubiri, na wako na zile za KG. Hawa watu ni wajeuri. KG kila nikiongea na watu wananijibu jeuri. So that's the main problem ambao niko nao na and my brothers bana, jaribuni kugeuka kwa sababu watu wa Mombasa wengi wamewategemea. A lot of people from Mombasa wametegemea. Imefika time mpaka sasa hivi pia mimi mwenyewe mtu akiniambia nataka job, and there's no way that naweza nikamdirect nikamwambia enda kwa Alwajib ama enda kwa Abu na Bilal watakusaidia, because mimi huwa nasema kwamba agent ako na mdomo mzuri sana kama bado anataka pesa kutoka kwako, yani ako na mdomo mzuri wa kukubembeleza kama hujamaliza pesa kwake, lakini once ukishamaliza pesa kwake, maagent wengi sana hugeuka. Na hawa kwa sababu wanataka kuaminisha watu ambao mpaka leo hawajalipa, basi most of this they are always taking people to airport. Wanaona sana video za Abu na Bilal wakichukua watu wakiwapeleka airport, wakijaribu kuwaombea dua, wakijaribu kuwa convince ili watu wengine waone kwenye mitandao wakuwe na yule mori wa kuonyesha kwamba these are the right people ambao naweza nikawatumia mimi na kusafiri niwe salama. The other problem with Abu and Bilal is that they don't follow up whenever you get any problem where you are. Yani once wakishakusafirisha, hata endapo utapata na shida yote kule ambako umesafiri, au ni ngumu sana kukufuatilia ili kukusaidia. Huenda wakajaribu kukufuatilia mara mbili tatu, alafu hiyo story ishie hivyo. I'm talking this with my experience ambayo nimepatana nayo, ambao vijana wengi sana kadha wa kadha ambao walisafirishwa na Abu and Bilal walinifuata na kuniambia kwamba they need a help from me hapa hapa Qatar, just because walisafirishwa na Abu ambao wanakuja kazi za security, wakajipata wanadungwa kwenye contractors. Contractor kule ambao wanafanya contracting company ya ujenzi, pia vile vile kule nako kazi pia balaa nao pia. Wengine wameumwa, wengine wanaugua, hawana medical card, they cannot taken to hospital. Na ukiuliza mnaongea nao jamaa, sema tumeongea naye lakini anatuambia anatusaidia, lakini mpaka saa hii there's no any help from Abu and Bilal. So that's the main problem ambayo niko nayo hapa. Nikijaribu kuongelea ya mwisho kuhusiana na mshahara ambao wa vijana wa Abu and Bilal wanaongelea kwamba it's not manageable that they are receiving 1300 Qatar riyal, na wanalalamika kwamba ino pesa haiwasaidii ama ino pesa is not good for them. Let me tell them, my brothers, you need to complain about the work that you're working, lakini si about the salary. 1300, this is about 42,500 Kenyan shilling, of which sisemi ni nyingi wala sisemi ya kwamba inawatosha. Najua mko na majukumu, najua pesa sio ambao mlitarajia muipate once mkisafiri, but I will tell you that some of us ambao tulisafiri huku miaka ya nyuma iliyopita tulikuwa tunatamani tulipwe hata hii 1300. Ask those people ambao walisafiri hapa miaka 8 kurudi nyuma, tulikuwa tunatamani kulipwa hino 1300. We really wished. Some of us we used to be given Qatar riyal 1200. Hiyo ndo salary yako, ujipikie mwenyewe, utajilipia, sijui ni wifi hizo, sijui hata mnaongelea kwa wifi. Anyway, okay, it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe and share this video.